Ameng'atuliwa katika bunge. Mimi upande wangu na support Ndindi Nyoro. Kwa kung'olewa kwake mimi nimesikia uchungu, ingawa alikuwa sema baba apelekwe Bondo, lakini upande mmoja tuangalie Ndindi Nyoro ndio mbunge ambaye anafanya maendeleo nzuri sana katika Kenya hii. Mtu kama amefanya kitu ni Ndindi Nyoro ni mchapakazi. Ukiona shule za kule inaitwa wapi sijui ile question yake Kiharu. Shule yani ndani ya shule imewekwa kabro yote na akavuruta maji na akaleta stima pale ndani. Si ni kongole kwa Ndindi Nyoro? Si pesa ambayo wanapatiwa wabunge si ni the same? Ama kuna pesa tofauti? Sasa unakuta Ndindi Nyoro katika huyu Ndindi Nyoro mwenyewe ametengeneza shule mpaka Wakenya wanaenda kufanya kitu inaitwa benchmarking kule. Yaani mbunge wangu atoke hapa aende afanye benchmarking kule kwa nani? Kwa Ndindi Nyoro. Yeah? Kwa hivyo kung'atiliwa kwako nimesikia uchungu sana. Na mimi nasema kwamba nyinyi wabunge muangalie kazi ambayo Ndindi Nyoro amefanya katika constituency yake. Hao wabunge wetu wamebaki hawa ni waizi wote na watapeli na wakora. Nasikia wakupatiwa milioni 1 wanaambia 460 uniletee. Anatoa public hivi milioni 1 ndio hii milioni 100, alafu baadaye anaambia principal, wewe hii 460 uniletee hapa. Hiyo ni maendeleo gani itaendelea kwa hiyo shule? Ndio maana shule nyingi saa hii zinataka kuanguka chini. Na akipata mfadhili kama Eric Omondi aende asaidie shule ambayo inaanguka chini, hiyo shule inabomolewa. Ati Eric Omondi anaweza kuja kufanya maendeleo hapa, na mimi kama governor niko hapa, mimi kama mbunge niko hapa, mimi kama MCA. Na alikuwa anaona hiyo shule inaanguka chini atakuwa watoto. Sasa hapo mimi upande wangu hapo nimeona Ndindi Nyoro, upande wangu wewe ni Mkikuyu, mimi Mjaluo, lakini mimi nimekusupport sana kama Mjaluo, mfuasi wa Raila Amolo Odinga. Sasa kama unaona hivyo, hebu jaribu kuungana na Raila Amolo Odinga, rudi ukae kwa serikali, uendelee na ajenda zako za nini, ajenda yako ni mzuri Ndindi Nyoro. Asante sana.